Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nipende kumpongeza sana waziri mwenye dhamana katika eneo hili. Kuna kazi kubwa sana wametufanyia wananchi wa jimbo la Mlalo. Tumejengewa mahakama ya mwanzo katika tarafa ya Mtae. Mahakama hiyo ni ya kisasa sana na sidhani hata kama kule Kongwa ipo. Na kwa bahati mbaya sikuona wakiweka hata katika vitabu vyao, lakini itoshe kusema ni mahakama ya kisasa sana, ni nzuri, na nadhani hiyo ndio demo ya nchi nzima, mahakama zetu zitakuwa katika utaratibu huo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nafasi hii pia niwapongeze watendaji wakuu katika eneo hilo, kwa maana ya katibu mkuu wa wizara Profesa Sifuni Mchome, lakini na aliyekuwa mtendaji mkuu wa mahakama ndugu yangu Katanga. Mheshimiwa Spika, lingine ambalo ningetaka nilizungumze mahususi leo ni eneo hili la utoaji haki kwa mujibu wa ibara ya 107. Kwanza ni mpongeze sana jaji kiongozi kwa kazi kubwa aliyoifanya baada ya taharuki hii ya ugonjwa wa corona kuingia. Kuna hatua mahususi walizichukua kama mhimili. Tunapongeza sana, tumeona na mahakama nazo zinaendeshwa kwa njia ya kidigitali kama ambavyo tunafanya hapa katika bunge. Lakini pamoja na jitihada hizo bado naiona changamoto katika ofisi ya mdau mkuu wa walalamikaji nchini, kwa maana mkurugenzi wa mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka yupo kwa mujibu wa sheria, lakini kuna changamoto kubwa sana katika ofisi yake. Changamoto ya kwanza ni eneo hili la mahabusu bado ni wengi sana katika magereza yetu, na tunaamini kabisa kwamba zipo kesi ambazo kimsingi bado zinadhaminika. Sasa tunaposema tunataka kutoa haki, basi ni vizuri haki ikionekana inatendeka, kwa maana ya usimamiaji wa utoaji wa haki yenyewe, usikilizwaji wa mashtaka kwa haraka, haki ya uwakilishi, lakini pia na haki ya kupata dhamana. Sasa kupitia bunge lako tukufu tulianzisha sheria ile ya plea bargaining ambayo inawaruhusu watu kadhaa wenye mashtaka kule magerezani kuweza kuomba na kukiri makosa, kisha ofisi ya mwendesha mashtaka iweze kuzungumza nao na kuweza kuziondoa zile kesi. Lakini cha kusikitisha sana ni kwamba eneo hili nalo limeongeza ukiritimba, kwa sababu hawa watu wamekuwa ni wengi magerezani. Kwa kufika mwezi Januari takriban kulikuwa na watu 300 wenye kesi za aina hiyo ambazo wameshakubaliana kwamba wako kwenye plea bargaining, lakini hakuna kinachofanyika au kinafanyika kwa kusuasua sana. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa hii hali ya ugonjwa wa corona ilivyo, hii ni hatari kubwa sana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba magereza zitakuwa zinawapeleka wafungwa mahakamani, wanapanda katika mabasi kule, inawezekana kwa namna moja nyingine wakakutana na raia wengine wakachanganyika. Lakini pia hata huku magerezani, askari magereza wanaishi uraiani huko, wanakutana na watu mbalimbali. Isije ikatokea mahali kwamba tukaingiza huu ugonjwa ndani ya magereza zetu, halafu ukishatoka magerezani ukalipuka mpaka kufikia huko mahakamani. Kwa hiyo ningeomba sana ofisi ya mwendesha mashtaka iharakishe hizi kesi, na kwa bahati nzuri sana wanazo sheria kama kifungu namba 91 kwenye mamlaka kwenye hii Criminal Procedure Act, wanayo mamlaka kupitia kifungu namba 91 kufuta kesi na kushtaki upya. Kwa hiyo nikaona kwamba kama wanazo kesi ambazo wanadhani kwamba hazina ushahidi wa kutosha, basi wangezifuta, alafu baadaye kwa sababu kifungu hiki kinawapa nafasi watashtaki upya. Lakini kama mlango huo unaonekana ni mgumu, basi watoe dhamana ambayo itaruhusu watu hawa wawe nje, alafu baada ya muda kama hali ya huku nje itaruhusu, wanaweza wakaendelea tena na utaratibu unaowezekana. Lakini Mheshimiwa Spika, Katika eneo hili hili kwa upande wa mahakama zetu, kifungu namba 225 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hiyo hiyo kinatoa mamlaka kwa mahakama na yenyewe kwenye kesi ambazo zimekaa siku 60 na bado hazijaanza kusikilizwa kwamba wana uwezo pia wa kuzifuta. Kwa hiyo tuombe sana, kwa sababu DPP ana haki ya kurudisha mashtaka haya baadaye kwa mujibu wa kifungu namba 91, basi mahakama nazo zione zile kesi zote ambazo zimekaa zaidi ya siku 60 hazijaanza kusikilizwa, basi kesi zote hizi wawaachie hao watu ili waweze kuendelea na mambo yao. Lakini katika eneo hili pia nimemkumbuka sana Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa ile parole na muda mrefu sasa amekuwa kimya sana. Kwa hiyo nikadhani kwamba ni eneo hili nalo tumkumbushe Mheshimiwa Mrema arudi sasa akafuatilie huko magerezani wale wenye kesi ndogo ndogo hizi ambazo nyingine ni za muda mrefu, zingine hazina mashiko yote. Kwa mfano iko kesi moja Jamhuri dhidi ya bwana mmoja anaitwa Jumanne Mikidadi kule Tanga, amekamatwa na mirungi zaidi ya miaka 9 mpaka leo bado yuko ndani, amekamatwa na kifurushi cha mirungi tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba bado huko magerezani kuna watu ambao wanapoteza muda na hakuna tija yoyote ambayo tunaiona kama taifa. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ningependa kuchangia ni upande wa law school. Tunayo law school yetu tumeanzisha, lakini ina changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo tunaiona pale ni wataalamu, haswa wale wanaofundisha, wakufunzi. Wakufunzi pale bado wanaonekana hawana uzoefu sana, hawana exposure ya kimataifa. Tunataraji shule ile iboreshwe, maana shule ile ndio inayokwenda kufunda na kutengeneza mawakili ambao tunawatarajia. Sasa unawezekana ndio maana hata wakati mwingine hata humu ndani ya bunge unaona hotuba zinakuwa haziko sawa. Inawezekana matatizo haya yanaanzia mbali, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe sana kwamba eneo hili nalo liboreshwe, lakini pia na miundombinu ya madarasa. Madarasa yamekuwa ni machache kiasi kwamba wanafunzi wale ni wengi sana, wakati mwingine wanasoma huku wengine wakiwa wamesimama. Kwa hiyo niombe sana, ikiwezekana, kama bado hatuna nafasi ya kutosha, basi angalau hata kwa muda mfupi shule ile ifungwe hata kwa miaka miwili, tujipange zaidi, tupate wabobezi watakaofundisha mawakili wetu, lakini pia tuboreshe miundombinu ili hata hao wanaokwenda kujifunza pale wakitoka tuone wakiwa wamepikwa na kuiva vizuri sana. Lakini pia katika eneo hili kiutawala inaonekana kwamba msimamizi wa chuo kile ni naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Inawezekana sijapita sana kuangalia kisheria, lakini mimi na kwa maoni yangu ningetamani sana kuona taasisi kama hizi tungekuwa tunazikabidhi mamlaka hizi angalau kwa majaji wastaafu wazitizame vizuri, kwa sababu eneo lile si pamoja tu na kufundisha kwenda kwenye uwakili, lakini pia linafunda watu kuwa raia wema na ambao wanakuja kufanya maamuzi makubwa ya nchi. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni swala la uanzishwaji wa mahakama hizi za video ambalo nalo tumeliona katika baadhi ya mahakama, lakini tungependa sasa kuona kwamba eneo hili linasambaa nchi nzima, kwa sababu bado haki ya kupata haki bado inachelewa kupatikana. Mheshimiwa Spika, sasa niombe nirudi kidogo jimboni, pamoja na kupata ile mahakama nzuri sana ambayo ni ya mfano, na ninakuombea na wewe angalau kule Kongo upate moja, kwa sababu huwezi ukajisemea hapo. Basi tunahitaji pia tupate mahakimu na makarani. Wilaya ya Lushoto ina tarafa 5. Ina tarafa 8, lakini katika tarafa 8 hizo 3 ndio ambazo zina mahakama hizi za mwanzo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna uhaba mkubwa wa mahakimu, kwa sababu kwa mfano jimbo zima la Mlalo lina hakimu mmoja wa mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo huyu inabidi azunguke katika tarafa zote 3. Azunguke tarafa ya Umba, tarafa ya Mlalo, lakini pia na tarafa ile ya Mtai kwenye ile mahakama mpya, lakini pia na makarani. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba pamoja na uboreshaji huu, lakini pia tuongeze rasilimali hii ya watu ili waende kwenda kuwahudumia Watanzania katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, ni kushukuru sana kwa nafasi hii. Huo ndio ulikuwa mchango wangu katika siku ya leo. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi ambaye atachangia kutoka kule Msekwa na atafuatiwa na Mheshimiwa Salome Makamba.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Namshukuru Mungu kunipa nguvu na uwezo leo hii nikaweza kusimama kuchangia hotuba hii ya Kamati ya Katiba na Sheria ambayo na mimi tangu nimeingia bunge hili nimekuwa mjumbe wa kamati hii, mjumbe wa kudumu. Mheshimiwa Spika, naanza kwa dhati ya moyo wangu kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ya umahiri wake katika kusimamia na kuhakikisha kama Tanzania yetu inapaa kiuchumi, kimaendeleo na kimaslahi ya jamii na vile vile kulinda rasilimali zetu. Napongeza pia Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jinsi wanavyosaidiana na Mheshimiwa Rais katika kutenda kazi zao. Na kwa muktadha wa mchango wangu leo, nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Mahiga, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, watendaji wake Profesa Mchome, ndugu Mpanju na watendaji wa mahakama kwa jinsi tulivyoweza kufanya nao kazi kwa mashirikiano mazuri mpaka tukapata mafanikio makubwa katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, napenda nikiri kuridhishwa na utekelezaji katika uboreshaji wa mfumo wa utoaji haki nchini unavyofanyika. Kwa kweli tayari kuna majaji na mahakimu kadhaa ambao wameweza kuteuliwa na wanafanya kazi zao nzuri. Majaji hawa wakiwemo pamoja na mahakimu hawa wakiwemo wa jinsia zote, wakiwemo wanawake na wanaume ambao wanafanya kazi kwa weledi kabisa. Kwa hivyo kurahisisha mashauri kumalizika kwa haraka sana. Mheshimiwa Spika, kesi za kuhujumu uchumi zinamalizwa kwa wepesi na jamaa waliotupiga pesa zetu zinaweza kupatikana na tunarudishwa pesa zetu, tunafanyia mambo mengine katika shughuli zetu. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee nikupe wewe pongezi zako kwa jinsi ulivyowezesha kamati yetu tukaweza kwenda kukagua miradi, tukakagua miradi katika mikoa yetu, miradi inayohusiana na wizara hii. Miradi wa majengo. Mheshimiwa Spika, majengo mengi ya mahakama pamoja Mahakama Kuu na Mahakama ya Wilaya yameweza kukamilishwa na yako katika hali nzuri sana, ambayo kwa kweli tunaamini kwamba haki itatendeka pale na itatoka nzuri kwa sababu jengo lenyewe ni zuri. Kwa mfano mahakama Chato, mahakama ya Kigoma, mahakama ya Manyara ambayo kwa wakati fulani tuliweza kwenda kutembelea hii tukaikuta iko shaghala baghala, na kamati ikatoa ushauri wake pale na ukatekelezwa ikafanywa kazi. Mahakama ya Tukuyu, mahakama ya Kondoa ambayo ilifunguliwa hapa karibuni ambayo ni nzuri kweli kweli, mahakama ya Longido na mahakama ya Ngerengere. Mheshimiwa Spika, si tu hizi mahakama ni nzuri, lakini zimezingatia matakwa ya jinsia. Ziko mahabusu za wanawake, wanaume na watoto ambazo Mheshimiwa Spika hata mabafu yao utafikiri uko katika Star Hoteli ya nyota 5, jinsi yalivyokuwa mazuri. Kwa kweli kazi nzuri katika ujenzi huu, nayo nitoe pongezi kwa injinia wa mahakama ndugu Katunzi, amefanya kazi usimamizi mzuri sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na ukamilishwaji wa majengo hayo, lakini nina ombi. Ombi la kwanza ni kujengea uzio kwenye majengo yote ambayo hayana uzio. Kwanza kwa usalama, na pili katika kuhakikisha kwamba yanapata sura nzuri, maana huwezi kupaka poda alafu ukasahau kupaka wanja. Mheshimiwa Spika, ombi langu la pili ni ukosefu wa mahabusu kwenye mahakama hizi za mwanzo. Kwa mfano mahakama Ngerengere ni mahakama ya jengo jipya, ni nzuri, tulikagua hapo juzi, lakini mahabusu halina. Kwa hivyo mahabusu inabidi watoke Morogoro waletwe huko, ni mbali sana. Kwa hivyo niombe wizara itafutie ufumbuzi jambo hili.
Ombi la tatu ni kwa serikali iweze kutoa fedha zilizotengwa ili mahakama iweze kukamilisha miradi yake bila kukwama. Kwa mfano, Bunge liliidhinisha bilioni 15 pesa za ndani za bajeti 2019 2020. Pesa iliyotoka hadi Februari 2020 ni bilioni 4.8. Kwa hivyo tuombe pesa hizi zitoke kwa wakati ili kazi za mahakama zisikwame. Ombi la nne, uboreshaji wa maslahi ya wanasheria. Hili ni jambo muhimu sana. Wanasheria wetu wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo kama hivyo uandaji wa miswada, kushauri serikali, kwa hivyo mishahara yao izingatiwe ili itazamwe sana, na pia mazingira ya kazi yao yazingatiwe na yatazamwe sana. Mheshimiwa Spika, kwa kweli kwa nafasi ya kipekee pia nimpe pongezi kubwa sana Profesa Juma kwa jinsi anavyosimamia ule muhimili wake. Kazi zinakwenda vizuri, watu wanamaliziwa kesi zao kwa uharaka haraka kama hivyo tulivyoelezwa na tulivyoshuhudia wenyewe. Kesi kama za Mahakama Kuu zinaendeshwa kwa kupitia mitandao. Big up Profesa Juma. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho ambalo nitapenda kulizungumzia hapa leo ni hili kwamba tusisitize kuzingatia maelekezo tunayopewa na serikali katika vita yetu na corona. Tufate mashauri yote, tujitahidi sana ili tuishinde vita hii ya corona isije ikatushinda yenyewe. Mheshimiwa Spika, kwa maneno yangu hayo nashukuru sana kwa jinsi tulivyoshirikiana na wewe katika kipindi chote mimi nilichokuwa mbunge wa bunge ile la Jamhuri ya Muungano. Natoa salamu nyingi kwako na kwa Rais wa Jamhuri na viongozi wake. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Asha Abdullah Juma.
Subscribe Mwananchi Digital.